Vitu viwili vitawapeleka watu wengi motoni, ulimi na utupu, na vitu viwili vitawapeleka watu wengi peponi, ucha Mungu na tabia njema. An-Nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'atha Muadh ibn Jabal ila al-Yaman. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alimtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yaman, kwenda kuwalingania watu wa Yaman. Fa'allamahu arkan al-Islam, kamfundisha nguzo zote za Uislamu ili akawafundishe. Wa'allamahu arkan al-iman, kamfundisha nguzo zote za iman ili akawafundishe. Allamahu shara'i'a ad-dini kullaha, kamfundisha sheria zote za dini, ahkam ad-din kullaha, hukumu zote za dini. Amemtengeneza akatengenezeka. Muadh anamuaga Mtume, Mtume anamwambia falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Katika vitu vyote nilivyokufundisha anza na tauhid. Cha kwanza uwalinganie kuhusu la ilaha illa Allah. Wakikubali wafundishe salah, wakikubali wafundishe siyam, kisha nguzo zote za Uislamu. Muadh, sidhani kama mwakani utanikuta. Wa taban hakumkuta. Wanaagana yeye na Muadh. Muadh hajaondoka, akamwambia Muadh, nakupa neno la mwisho. Awala adulluka ala milaki dhalika kulli, nikujulishe mfalme wa vitu vyote nilivyokuelezea, nikujulishe juu ya mfalme wa vitu vyote nilivyokuelezea, nikujulishe juu ya jambo ambalo ukifanikiwa juu yake vyote umefanikiwa, nikujulishe juu ya jambo ambalo ukilidhibiti vyote umevidhibiti. Muadh akashangaa, kipi kimebaki ya Rasulullah? Umeshanipa kila kitu. Anamwambia kimebaki kitu kimoja. Famadha hadatha wa madha jara, kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri na kipi alichomwambia Bwana Mtume? Kitu gani sasa ambacho kikinyooka vitu vyako vyote vitanyooka, ibada zako zote zitanyooka, amali zako zote zitanyooka? Muadh anashangaa, anataka jawabu. Jawabu ni nini na amejibu nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam?